Makosa yale yale. Sawa, tunasema wakati mwingine kuna makosa ambayo waamuzi wanayafanya, lakini sisi tumeonyesha nini kwenye uwanja? Lazima tuonyeshe ili na sisi tuonekane kwamba kweli tunafanya kitu, alafu mwisho wa siku labda waamuzi wanatunyima. Wenzetu wanapewa, sisi tumefanya nini waamuzi wakatunyima? Sisi hatufiki, tukifika tunafanya vitu vya ajabu, wenzetu wanachukua, wamefanya shambulizi moja ametufunga. Tutafanyaje sasa? Ndio hivyo, mpira umekwisha.
Ulivyoona kocha Fadlu Davids amepanga kikosi kile ambacho amekipanga, ameanza na wachezaji ambao wameingia dirisha hili kubwa ni wawili. Pengine ulitazama nini hasa au uliamini kwamba matokeo yatakuwa?
Sawa, wachezaji ni wawili ambao kimsingi wameanza katika kikosi kile. Lakini pamoja na mambo hayo ambayo tumeyaona katika mchezo, leo unaona kuna wakati wachezaji ambao wana majina kwenye timu, lakini kuna siku mchezo unawakataa. Kwa hiyo kuna wakati lazima kocha akubali kwamba siku leo mchezo umemkataa. Mimi tuliamini, tumekaa pale kwa tunaamini kabisa. Leo Ahoua anaenda nje, lakini unashangaa unamtoa Mpanzu unamwacha Ahoua ndani. Mtu ambaye kila siku anatufelisha. Kwa tunafanyaje? Tunafanya nini kila siku jambo hili? Kwani kila siku jambo hili linajirudia kila siku. Tunafanyaje sasa? Tumefungwa mara sita leo hii.
Mara sita bado mnaendelea kukubali mchezo,
Mara sita tunafanyaje? Yaani hatuna namna. Sisi ni wapenzi, mashabiki, wanachama klabu ya Simba, tunaendelea kuipenda timu yetu, lakini tunaumia kwenye mioyo yetu. Leo hii tunakwenda Bunju, tunakwendaje? Yaani Bunju mimi nakwendaje sasa hizi?
ndio safari imeanza.
Yaani ndo safari imeanza, lakini nafikaje Bunju? Nionee huruma dadangu, nafikaje?
Nauli nini?
Swala sio nauli.
Usingizi utakuja leo.
Yaani usingizi hauwezi kupatikana. Yaani hata kidogo usingizi hauwezi kupatikana.
Kesho naenda kazini bosi. Kesho naenda kazini.
Of course kesho ni siku ya kazi, tunaingia kazini kutekeleza majukumu ya mwajiri.
Nini kifanyike sasa? Nini kifanyike ili kupunguza uteja wa kila msimu mara sita hii?
Yaani mimi kwa maoni yangu kama mshabiki wa Simba Sports Club, cha kwanza kabisa tuliamini leo hii Fadlu anakwenda kutuonyesha kitu kipya.
Kwa maoni yako.
Mtu wa kwanza kufeli ni mwalimu. Mwalimu ametufelisha msimu huu, amesajili wachezaji ambao yeye kimsingi anawataka, amekaa nao pre-season, lakini ndio kile kile ambacho kimejirudia. Kwa mimi na cha kwanza kabisa, hebu Fadlu kwanza naye atupishe. Hii tu Fadlu kwanza atupishe.
Fadlu apishe.
Akishatupisha tuangalie majukumu mengine, tutafute mwalimu mwingine atakayetuweza kutuvusha. Hatuwezekani sisi dabi ya sita tunafungwa, haijawahi kutokea. Wewe tangu umezaliwa niambie Simba kafungwa mara sita mfululizo na Yanga.
Mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona.
Haijawahi kutokea, hii ndo mara ya kwanza.
Kwa hiyo ni kocha tu ndo anazingua.
Kocha kafungwa na makocha wanne tofauti. Yaani mtu anachukua timu katikati. Kwani kocha Yanga sikachukua timu juzi, anakuja amemfunga, aliyeondoka sikamfunga, aliyempokea timu sikamfunga, aliyempokea nyuma yake sikamfunga. Wewe unakaa na timu msimu mzima, hauna unachokifanya, unafanyaje sasa? Tupishe na wewe.
Kwa kila kocha anajipigia tu.
Umeshindwa kutimiza majukumu. Fadlu ameshindwa kutimiza majukumu yake regardless kama ametupeleka finali msimu uliopita kwa kombe la shirikisho. Tunamshukuru mwalimu Fadlu, lakini kwa hapa alipofikia tunasema apumzike, yani wallahi apumzike.
Apumzike. Wengine walikuwa wanalaumu viongozi.
Kiongozi anacheza mle. Yaani kiongozi, kuja kuna watu wakati mwingine wanaweza kulaumu bure. Utakuja utamlaumu Mangungu, utakuja utamlaumu nani? Mangungu anacheza mle. Mangungu anapanga timu. Timu sikaipanga Fadlu. Timu sinoka kaa nao Fadlu pre-season. Leo sinoka kaja na timu na ametuaminisha kwamba tunakwenda kubadilisha. Leo hii kimetokea kile kile. Sawa, tunafunga goal la offside. Lakini wewe umeonyesha nini kwenye dakika 90? Mtu ambaye umeonyesha nini? Kitu ambacho tunasema leo hii sisi labda referee ametuminya, ametuonea, hatufiki na tukifika tunafanya vitu vya ajabu.
Walisema wanapiga kichwani, kwa kichwani wanapiga vizuri sasa. Bana, pole sana, imekuuma sana. Wewe, shika.
Kipuuzi Ni ujinga kuingia kwa mchezoni wakati mnajua hivyo.
Kwa nini mlikubali
Sisi sio timu ya kuhangaika kubishana bishana.
sana?
Huwa hatuna mambo hayo sisi.
Sana.
Mangungu, kwa kile ambacho kimefanywa na mwamuzi pengine labda kimewakamisha hii leo.
Hajafanya vizuri na ndio maana naongea.
Waulizeni TFF.